Tana huko ndani. Sio sana barabarani. Nadhani tuendelee wakati wengine wanakuja. Cha kwanza niwape pole na hongera sana kwa namna zote ambazo mko tayari kuheshimika ama kuaibika ama kufa pamoja nami. Leo pengine gunia halipo kwa sababu sasa sheria inasomwa kwa namna yoyote. Nasema hairuhusiwi kuvaa gunia, lakini kasema hii kitabu cha Biblia tunachoapa kwacho kimeshaandika mtu kuvaa gunia, lakini pia naamini mavazi yanayokataliwa ni yale yasiyo na staha, sio yana ubora kiasi gani, isipokuwa kwa kuwa tunafahamu kinachoendelea, tunafahamu hali ilivyo, tunaamini kila kitu kwetu chaweza kutajwa kuwa ni hatia ama ni kosa, na tuko tayari kwa hayo, kwa sababu si serikali ya kwanza kugombana na watu wa Mungu, kugombana na wahubiri na kutaka kuwatesa, kuwasumbua, kuhangaisha wahubiri. Leo tumeshindwa kuendelea na kesi kwa sababu pia tumeona kuendelea na kesi ndani, wakati watu wengi mnakuja kusikiliza na kuona kesi, wakati mwingine ni kutoonyesha sasa maana ya wewe kuja kwako. Ni vema uje, kwa sababu haya ninayopitia mimi ni fundisho la wewe kuja utakapokuwa unayapitia, walau uwe na uzoefu wa mambo kama haya. Kwa leo tumetoa ombi maalum la kwamba pana, hii kesi imesikilizwa ya tosha kwenye chemba, sasa iende public ili kondoo wajifunze anachopitia mchungaji.
Asante.
Usipige sana makofi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ameshindwa kuendelea na kwamba tutaendelea na kesi hii siku ya Ijumaa. Leo sizungumzi mengi sana hapa. Jambo moja ninaloongea, ukikosea chutama. Yaani ukikosea usionyeshe ubabe. Ukikosea, ukijua umekosea, usijaribu kujificha kwenye ubabe kwamba nitatumia ubabe nisionekane nimekosea. Ukikosea chutama. Hata kama mwanzoni ulijiona na haki ukagundua umekosea, chutama. Mimi ninachojua mpaka hapa, sehemu kubwa ya watu wamejua Mungu yuko kazini kwa jambo hili. Na ikiwa itaonekana kwamba huyo Mungu na tumuone, basi nasema huyu Mungu aliyefunua hili lingine moja, huyu Mungu aliyelifanya hili lingine moja, basi tunaenda kumuomba tena. Huyo Mungu tutaendelea kumuomba tena, sababu hata Farao alipoona pigo la kwanza, kwanza alipoambiwa Mungu ametuma, akasema huyu Mungu simjui. Alipoona pigo la kwanza Akasema hii na waganga wangu wanaweza kufanya. Alipopigwa pigo lingine akasema hata hivyo si kiasi hicho, sasa ndo ni waruhusu. Lakini ulifika wakati Farao alisema anatubu kwako Musa na anatubu kwa Mungu wako. Na wajulisha wote, umefika wakati Tanzania, umefika wakati Afrika, umefika wakati duniani Mungu anaenda kujionyesha wazi wazi. Ataenda kuonekana wazi wazi. Na kuna watu watatafuta kutubu wakati wameharibikiwa sana. Watatafuta kutubu wakati wameharibikiwa sana. Na nionye kila anayesimama mbele ya jambo hili awe na uhakika amesimama kwenye haki. Lakini kama amesimama kwenye uonevu, amesimama kwenye kibarua na anajua kabisa si jambo jema. Natoa tahadhari kwa sababu God is in control. Mungu ameingia kwenye control room.
Hallelujah.
Kama sivyo, hebu tukajionee wenyewe. Mimi natoa mbiu, twendeni tukaombe. Yule Mungu tuliyemwomba akafunua hili lingine hili ambalo walau limetoa giza mbele yetu, huyo tukamwombe. Yeye ni silaha zetu za vita.
Hallelujah.
Silaha zao huenda ni magereza, silaha zao huenda ni risasi na vingine vingi. Sisi silaha yetu ni jina la Yesu. Nasema, natangaza haya sio kitisho. Natangaza hili yatakapokuwa yanaonekana, tuwe tunaweka reference kwamba yalisemwa lini, yalisemwa wapi. Mimi niseme Mungu abariki sana. Hongereni sana kwa taabu mnayotabika pamoja nami, ambayo kwa vyovyote vile inaweka historia ya heshima mno katika vizazi vingi vijavyo. Lililofanyika tayari imeshaweka alama, vizazi vyote vitakapokuja kusoma na kuona kuna kitu kama hiki kilienda kufanyika kwa mchungaji na kikadhihirika kwa namna hii, dunia yote itakuwa ikimwadhimisha Mungu huyu tunayemwabudu.
Amen.
Lakini Farao huwa haachi kwa jambo moja. Farao huwa anaacha kwa mapigo mengi. Twendeni turudi kwa Mungu. Twendeni tukamwombe Mungu. Ijumaa tena saa 3 tutakuwepo hapa kuendelea na yale ambayo tutaweza kuendelea nayo, lakini huku usiku na mchana. Twendeni tumuombe Mungu.
Hallelujah.
Basi hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Tazama, heri mtu yule ambaye atateswa, atauawa, atafiwa, atafungwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Amen.
Amen. Amen, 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 amen.
Kongamano linaanza, tafadhali. Kongamano inaanza, ibada inaanza leo, kongamano inaanza. Umekuja na nguo, hujaja na nguo, uko tayari, hauko tayari. Utakapoishia ndo hapo hapo. Wanaweza kukutumia sawa, unaweza ukarudi sawa, hauko tayari sawa. Ila leo tunaanza ibada rasmi mpaka Jumapili.